Umeniibia pata, umeniibia chupa yangu. Aisee, nitamtia ngumi. No, I don't care. Oh, you hapo.
Anko. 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 Eh?
Uncle. Chumbu.
Yaani anko sasa umefikia kulewa mpaka unajitapikia.
Mjomba, kwa mtu kaja, huyu mtu kaja hapo, kaja kumchanganyia madesa hapo. Huyo mtu kaja kuelekea, nikimshika huyo mtu mjomba, ananitambua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mjomba, kwa msiba anasikia ina liloi juu nani kafa mjomba?
Hivi wewe na ndugu yako mnataka nini nyinyi? Eh? Maana sio wewe wala huyo ndugu yako. Mnataka kuniweka kwenye hali gani? Astaghfirullah.
Mjomba, wanajua huyu anapiga mjomba, piga vitu mpaka afu strong ile ile yani. Sema hii mjomba, hii mimi kuna mtu huyo kaja kaniwekea haya, hii matapishi kama mtu kaja kuniwekea. Na nikimshika, unajua mjomba.
Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani kesho kutwa tu vijana wangu bado wanaendelea kufanya mambo ya ajabu. Mwenyezi Mungu nistiri mimi, niondolee haya maradhi haya, niondolee hizi shida Mwenyezi Mungu, waondolee haya matatizo haya vijana wangu. Mateso. Mbona unakuwa hivyo mjomba?
Mjomba.
Eh? Elimu yote imeenda wapi mjomba? Eh? Qur'ani yote imeenda wapi mjomba? Mwezi wa Ramadhani kesho kutwa tu wewe na ndugu yako mnafanya mambo ya ajabu. Eh?
Wewe
Kila mmoja anafanya jambo lake ambalo halimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Jamani, nyinyi mbona mnataka kunitia lawama mimi mbele ya Mwenyezi Mungu?
sema wewe mjomba.
Ya Rabbi, nitakosea wapi mimi ya Rabbi? Mwenyezi Mungu nistiri mimi mja wako.
Mjomba. Don't worry. Aya kuya mjomba, mjomba mama. Oh, we mjomba mama, usilie.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Oh.
Kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من
Mjomba.
Naam.
مصيبة إلا بإذن الله،
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Naam.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Mjomba, mashaallah. Yaani natoka huko nakuja kukuaga, tunakwenda Ijumaa karimu, Ijumaa mubarak. Nasikia sauti ya Qur'ani imekaa mahali pake.
الله لا إله إلا
Nasema
Hapa ndo mahala pake mjomba, imekaa mahala pake naam.
هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
naona, nasema mjomba anapata dawa. Hii ni dawa barabara inaingia.
يا أيها الذين آمنوا إن من
Alhamdulillah.
Mjomba ushazeeka wewe.
أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن
Mjomba ushazeeka.
Hapo vipi mjomba, na wewe umezeeka?
الله غفور رحيم.
Hapana. Hii
إنما أموالكم.
kiliingia ndani mjomba hiki.
Lakini mjomba.
Mjomba. Mjomba. Hivi bwana, nimekuja kukuaga, tunakwenda kusali Ijumaa mubaraka, Ijumaa karimu. Nikasema hapa nimemwacha mdogo wangu anajiandaa hapa, nikasema ngoja nije kumwaga mjomba, si tunaiwahi ibada.
Naam.
Nataka nimwahi kichwa kibovu, nimkurupushe huko, nimkurupue tukawahi Ijumaa, maana najua kabisa nisipomkurupusha azana itatuazimia hapa hapa na hutuba tutaikosa Ijumaa itatumalizikia hapa hapa, maana yule akianza kujiandaa tiani.
Ndio. Sawa mjomba. Lakini mjomba,
Naam.
mimi huyu mdogo wako ananivuruga sana.
Na nini tena?
Si hayo manywele yake kama mtu anatoka msituni.
Nywele mjomba, haina shida, hii ni sunna. Muislamu kufuga nywele ndevu nyingi, hii ni sunna mjomba, wala sio dhambi wala sio kosa mjomba. Ila tu ninachotakiwa labda mjomba, nimpe elimu namna gani anatakiwa kutunza nywele zake ziwe kwenye usafi, ili kuepuka na ule muonekano wa kuonekana kwamba ni muhuni.
Mjomba, umeshaanza kunipiga fix hapa. Wewe hiyo umeitoa.
Hapana mjomba, sio fix. Hii ni hadithi miongoni mwa hadithi.
Sasa mjomba, nikuulize swali lingine kidogo. Wanasema kama utaingia msikitini umevaa nguo ambazo zina maandishi ile unakuwa unawafanya wenzako swala zao zisiwe zimetimu. Kwa nini mjomba?
Ni sahihi. Ni sahihi mjomba, na sio tu mafurana au matisheti yenye maandishi, bali ni chochote kile kitakachoondoa utulivu wa swala ya mtu ni kosa. Kwa mfano, sisi leo mashehe wetu wanazingatia maeneo machache tu kwamba muhuni huyo kavaa hiki, sijui kavaa kile, lakini kwamba swala inaweza kutenguliwa hata na mtu aliyekuwa safi kimavazi, ni yuko nadhifu, lakini amejipulizia manukato yenye harufu kali. Yale manukato yanaenda kuondoa utulivu wa swala ya mtu. Hilo ni kosa. Na wanasahau kusema kwamba sio wakalilishe vitu, wanatakiwa kutoa elimu kuwa chochote kinachoondoa utulivu wa swala kwa mtu ni kosa.
Alhamdulillah mjomba, nilikuwa nayakosa haya mjomba. Mwenyezi Mungu akuwafikishe.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Alhamdulillah. Na kwako pia mjomba.
Amina mjomba.
Kabla sijaondoa miguu yangu kuiendea Ijumaa, nilikuwa natamani nipate kukumbatia, angalau moyo wangu upate furaha mjomba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, karibuni.
Asante.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo binti?
Jambo.
Na tumekuja kutokana na lile jambo letu tulilozungumzia hapa.
Ndio. Mashallah. Binti anaonekana ametulia.
Naam kabisa. Na imani wewe mwenyewe unamuona.
Anaitwa nani binti?
Muulizishe jina lako.
Mimi naitwa Beatrice.
Beatrice.
أنا الداعي بإيماني على الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما، سأعلي.
Lakini mwenzetu anaonekana ni wa upande wa pili.
Kwa hilo halina shida kwa sababu ni jambo ambalo tumekubaliana, yeye yuko tayari kusilimu. Halafu kisha elimu ya ndoa itafuatia.
Mashallah. Hiyo vizuri.
Ndio.
Maana miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayaendee kwa haraka, mojawapo ni hilo la kusilimu.
Ndio.
Ehe, lakini la pili ni ndoa, na la tatu pale mtu anapofariki anatakiwa afanyiwe mambo yanayostahiki kwa haraka na azikwe. Ah, mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Uislamu haujabakiza kitu bwana.
Ndio.
Na kijana wangu akija, kwa sababu yeye ndo nilimwambia wape hiyo elimu ya ndoa, atafurahi sana atakaposikia huyu binti anataka kusilimu.
Ndio.
Yusufu, Yusuf, njoo mara moja.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا حبيب الله.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wema, karibuni.
Asante.
Naam baba.
Huyu kakako yuko wapi?
Kaka hajarudi.
Ameenda kuswalia wapi?
Mimi tulifika pale akasema aenda kuswalia mjini, mimi niswalia hapo karibu nikarudi.
Ndugu zangu, naomba tufanye subira kidogo eh?
Sisi tuko tayari kusubiri kwa sababu ndicho kilichotuleta.
Na Uislamu unasema subira ni ibada. Mtu yeyote mwenye kusubiri basi neema inakuja juu yake.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mtu yeyote mwenye kusubiri basi yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Au hebu ngoja nimpigie simu nimkumbushe.
Ndio.
بصلاح الحال دوما الله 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 في دنانا والقيامة الله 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 كيف إذ هي البتول الله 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 فاطمة بنت الحبيب الله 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 جدة الختم الشريفة الله الله الله.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Shida ya anko wangu bwana ni mzito sana kushika simu.
Oh, yeah.
Shehe, mimi nimekuita hapa lengo tuzungumze, maana muda unazidi kwenda na kijana wako hajatokea, tunafanyaje?
Kweli muda umekwenda. Japokuwa Qur'ani inasema subira ni ibada, hii leo imepitiliza. Nikuombe kitu Sheikh, tuendelee kuwa na subira.
Kwani wewe jambo hili uweze ukalitekeleza?
Si kama siwezi, isipokuwa kiu yangu kijana wangu aje ayafanye haya yote mawili, kwa sababu yeye mwenzangu amenizidi kielimu. Japokuwa Qur'ani inasema mtu anapohitaji kusilimu jambo hilo linatakiwa liendewe kwa haraka. Mimi naomba yote haya mawili nimwachie yeye, kwa maana kwamba mtapata faida kubwa sana.
Sawa shehe, kwa mimi kutokana na mambo mengi naomba niombe ruksa shehe.
Sawa, ila mimi kesho asubuhi nitambana na nitawapigia simu ili muweze kuja tumalize hili jambo.
Sawa.
ንግግሮ ጣፋጩ ከላም ሁሉን በላጩ አንቱ የኔ በረካ ያ ረሱለላህ አሕመድ ነቢ ሙሐመድ ያ ሻፊዓ አልቅያማ ኑሬ ሰላም ዓለይከ ያ ሐቢበላህ ያ ኑር አልዐይን ያ ኸይር አልኩሊ።
Unasikia mzigo ukianguka, ukiangukia nyumbani, umefika huo. Shafika nyumbani hapa. Hapa. Alafu ujue kuna siku pombe ikitaka kukuaibisha, oho, inakuaibisha. Hapa nimetoka huko, nimeruka mabonde, milima, nimekuja hapa eti nimeanguka hapa. Bwana, pombe hayo sio mbaya, nimeangukia nyumbani. Huyo nimefika ndo nimeanguka. Sasa hapa utaki ufaidi hapa, hauyo na mtu hapa kaniona hapa asubuhi kaanguka hapa, ni angekuwa dogo hapa kama napomfumaniaga hapa. Hapa leo bahati nzuri nimeanguka peke yangu. Hodi Jumbu, umeniona? Mjomba, umeniona? Uko hapa muda mrefu au umetoka sasa hivi? Okay, I don't care. Mjomba, kama uko hapa muda mrefu, akuuliza huyu uko hapa muda mrefu huyu, afu sawa, jua inasema ukimkuta mtu wewe unatakiwa umsalimie. Salamu alaikum. Jumbo, anko, mjomba,
Hiyo ndio Ijumaa hiyo, si ndio?
mjomba, umenitandika kibao mjomba, kinauma baridi, si mjomba wangu bwana.
Wewe una matatizo gani Mateso wewe? Ha?
Huko anazidi kunichapa vibaya, inauma. Inauma, lakini baridi tofauti. Una mjomba naye mama, kwa kama mjomba naye mama, unampiga mwanao, unampiga mkwao. Anko,
Watu wamekaa hapa toka mida ulioondoka ile ya saa 7 mpaka saa 12 wanakusubiri wewe.
watu kuwansubiri hapo ndo nipo mimi, lakini mjomba, wajua Uislamu dini yetu ya Uislamu kuna vitabu Qurani inasema subira ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema subira ibada, na kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umeondoka vipi?
Kwa hiyo wao wangeendelea kukusubiri mpaka muda huu unarudi kwenye hali hiyo, ndio ungeweza kufanya hiko ambacho wao walikuwa wanakisubiria, si ndio?
Ewe, wapigie simu, wapigie simu moja tu aje hapa tumalize jambo hilo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hapo mjomba, hapo ndo unaponichanganyaga mimi hapo. Wewe ni Mara tu sema hivi nakusikia unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kukuulizaga kuna msiba? Unijibuge, umepata msiba au msiba gani umekukuta mjomba?
Hii Shaabani, mfungo kesho kutwa tu hapa. Upo kwenye hali kama hiyo. Kuna mfungaji kweli hapa?
Hiyo hapo mjomba, hapo mjomba, hapo umesema ukweli. Hata hiyo hii Shabani kumbe. Kwenye Shabani. Lakini mimi nafunga mjomba. Usifunge vipi? Mimi nafunga.
Hebu nenda ndani.
Au
Nitokee hapa mbele ya macho yangu, unazidi kunichefua.
sasa unajua nini mjomba? Nataka nikuambie jambo ambalo basi usinikatae mjomba. Umekataa vipi mimi mjomba? Yeye mama mjomba, anko wewe mjomba, mimi wewe mwanao, mimi mkwao, usinikatae. Alafu katika wajomba na ukubali wewe, mimi nakukubali mjomba wangu, una baya mjomba, anko.
Naona unijui wewe.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi? Nataka pesa yangu mimi. Sasa subiri nione.
Sasa basi tunaweza tukaongea hapa ndani. Tunaweza tukaongea.
Ah, unataka tukaongelee ndani? Wewe koma wewe.
Mzee kalala, kumbuka.
Yaani hiyo ndo nitakuwa nimepiga panapouma.
Sikia basi, sikia tuongee pole pole.
Yaani usiponipa pesa yangu na nguo zangu nitapiga kelele mpaka wewe unaye wewe.
Basi sikia basi. Ndio kwanza umenionjesha. Yaani ndio umeshtua misuli. Alafu nataka kuondoka kweli. Mimi niko mara mbili ya ile pesa niliyokunyang'anya.
Afu akili una kweli wewe. Nataka pesa yangu, nataka nguo zangu niondoke. Oya, naona wewe unijui. Unijui wewe thubutu. Naishia kwambia ni mimi lembe kasoro cheti.
Usiongee sasa.
Yaani mimi ndo naitaka.
We Yusuf. Ah, kuna nini hapa?
Hamna kitu baba, hamna kitu.
We binti. We si ndio ulikuja mchana na mchumba wako hapa kutaka elimu ya ndoa wewe? Eh? Haya, anakudai nini?
Ah, wala mimi hata sidaiani na mtu. Hanidai wala simdai.
We binti. Haya, nakuuliza umefuata nini hapa kwenye mji wangu?
Yaani ninyi ndo like father like son, maana akili zenu wote zinafanana. Muda kama utakuwa umepumzika, haya kinachokuhusu nini kuja kuuliza maswala ya watoto hapa? Oya, mwambie baba yako huo upuuzi ambao unaufanya. Nipe pesa yangu na nguo zangu niondoke. Vinginevyo atakuja nichafue hali ya hewa humu ndani, nadhani hamnijui vizuri. Mimi lembe kasoro cheti.
We Yusuf. Nenda kampe nguo yake na nguo na pesa yake anayokudai aondoke hapa. Unanitazama nini mimi hapa?
Sawa. Njoo uchukue.
Nipe hela yangu na nguo zangu niondoke. Fanya haraka, nipe nguo zangu mimi niondoke. Eh, baba bure huyu. Haya, na nguo yangu kaamua kuificha. Ikusaidie nini? Hela hutaki kutoa na nguo nataka kuvaa. Nipe huko. Kwa nafasi unipe na hela yangu. Nipe pesa yangu.
Nataka hela.
Ongeza hela hapa haijatimia. Alafu wewe usinichanganye.
Wewe mtu nimekwambia lala, unaleta mambo mengi.
He. Wewe akili una kweli wewe. Ina maana ningelala mimi na wewe hapa hizo hela zingejizaa kitandani au?
Bana, unatafuta hela ushapata sio kabisa.
Yaani hebu lione. Akili una, pesa una, umekuza minywele kaa chizi. Kaa. Alafu wewe mpuzi. Kuanzia dakika hii popote utakaponiona, hii sura ifanye kama kituo cha polisi. Sasa wewe nengeneka unipigie simu sijui we. Muone sura mbaya kufa utaki.
Angalia jicho lake bwana. Hivyo wewe malaya utakusaidia nini wewe? Toka mbele ya macho yangu hapa nisije nikakufanya kitu kibaya mimi.
Mungu, ikiwa ndoto zangu zitabomoka, panda mbegu kwa kitu bora zaidi. Mungu, tafadhali niweke mahali napohitaji kuwa. Mungu, nikipotea njia nitafute na kuniongoza. Nirudi nyumbani, naomba Baba.